Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi ta'ala, katika mfululizo wa vipindi vyetu leo tutapenda kuzungumzia viashiria ambavyo ukiviona basi ujue nyumba yako ina shida, ina matatizo. Na wakati mwingine tuko tayari tujenge nyumba, tuweke furniture mbalimbali, lakini tukifanya hivyo kuna baadhi ya vitu vikikosekana ndani ya nyumba, kutakuja viumbe wengine watake kutawala nyumba ile. Na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akafananisha akasema, mathalu albaiti alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayit, nyumba ambayo hutajwa Allah na nyumba ambayo ndani yake hatajwi Mwenyezi Mungu ni mfano wa nyumba iliyokuwa ni mfano na kiumbe aliyokuwa hai na kiumbe ambaye ameshakuwa amekufa. Kwa leo kuna viashiria ukiviona hivi, tambua hii nyumba yako atakiwa haraka ufurushe, uwafukuze viumbe waliokuwepo. Kipindi kilichopita tulizungumzia baadhi ya maeneo ambayo yanadhaniwa kwamba kuna viumbe huwa wanakaa humo, na maeneo mengine yamekuja kwa nasi moja kwa moja kama chooni. Lakini hivi unajua kwamba hata sisi vile tukitoka bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, ni kwamba ili usifuatwe na viumbe, na ile ukiingia bismillah walajna, ili manake kama kuna viumbe amekufuata asiweze kuingia ndani ya nyumba yako. Sasa ikiwa unafuatwa na wadudu hivi kadha, vipi asikufuate hawa viumbe? Kwa maana hiyo, biidhnillahi taala, kwenye kipindi chetu hichi tutataja baadhi ya viashiria, ukiviona basi ujue nyumba yako tayari imeweza kutawaliwa, na hasa nazungumzia mashayatin katika viumbe ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja, wanasema nyumba mara nyingi inakuwa na uvivu wa ibada. Familia ili waweze kutawala, basi wanatengeneza mfumo wa nyinyi kuwa mna udhaifu kwenye ibada. Vipindi vitano mweza swali viwili, au saa nyingine ikapita watu hawajasali, mkashughulisha na mambo mengine ya mubahat, au mkaingia kwenye mambo ya haramu. Hasa ili nyumba waitawale, ni lazima kwanza wawasaulishe an dhikrillah, wawafanye wasahau kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni ile nyumba kupatwa na kasal wal khumul katika ibada. Lakini jambo la pili ambalo linawezekana pia wakati mwingine mweza mkatafuta intishar arrawahi alkariha, kuenea harufu mbaya mbaya, harufu mbovu, mpaka wakati mfanya kuitafuta kuna panya amekufa wapi nini hivi, harufu ile inawezekana mkasumbuka. Mimi subhanallah, katika baadhi ya vitu katika majaribio yangu sijawahi kusikia yani, lakini yupo kiumbe kasikia harufu mbaya afa akashindwa kula mchana, lakini baada ya kusomewa katapika kweli kweli. Yani unapata picha sasa kwamba harufu mbaya hii haikuwa ya kawaida. Kwa hiyo katika baadhi ya viashiria mojawapo ni kuenea harufu mbaya, alafu wakati mwingine harufu ile huijui inatoka wapi, ukatafuta kwenye makabati wapi juu humo, yani mpaka bidi upige dawa, kuna harufu mbaya yatoka. Na sisemi kila harufu mbaya, inawezekana harufu mbaya imesababishwa, lakini wakati mwingine kuna kiumbe ndio anaifanya. Lakini katika alama ya tatu ambayo ni kubwa na ni mara nyingi kuwa na ugomvi ya wanandoa wawili, jambo dogo likawa kubwa kabisa, yani ule ugomvi wake. Kuna kiumbe yupo ndani ya nyumba anafanya uchochezi, bali wakati mwingine mmoja kama hatakuwa na akili ya kurudi chini, inawezekana ikawa ni sababu ya kuachana kwa haraka sana. Kwa hiyo ile intisharu khilafat, kutokea khilafu kwa sababu za kipuuzi, alafu kawa na ugomvi mkubwa, hii ni moja katika baadhi ya alama ambazo zinaonekana nyumba tayari imetawaliwa na viumbe wengine. Ndugu yangu mtazamaji, kiukweli nakupa tafiti ambazo zimefanyika, alafu twayaishi haya tunayaona. Wakati mwingine unaweza kuona ugomvi ukauliza sababu, sababu ndogo tu. Mimi katika baadhi ya maajabu nimesoma khilafu za wanandoa wawili, mtu kana sokoni kanunua kamba tu, mke auliza kamba hii ni, anasema hii ni kamba nitakuja kumfunga ng'ombe hapa hapa nyumbani. Basi ikawa ni ugomvi. Ng'ombe mwenyewe hajaletwa, imeletwa kamba tu, ikawa ni ugomvi. Lakini lengo kubwa kabisa Ni agenda ya kishetani kutenganisha familia mbili au wanandoa, kwa kauli ya Allah, yufarriquna baina almar'i wa zawji, kutenganisha baina ya mke na mume wake. Lakini katika baadhi ya alama ambayo inaonekana nyumba imeweza kuingiliwa na viumbe ambao sio, mara nyingi vile vile ni kuenea maradhi ambayo hayajulikani. Leo mwa huyu akipelekwa hospitali siku mbili tatu aenda huyu, kesho kutwa aenda huyu, kesho kutwa aenda huyu. Hii ni moja katika baadhi ya viashiria vya kuonekana kwamba nyumba inawezekana imeingiliwa na baadhi ya viumbe ambao hamwezi kuwaona. Kitu gani ambacho mtu atakiwa aweze kufanya akishaona hayo? Akishaona hizi alama, nini afanye? Biidhnillahi taala hatakuja kuyazungumza kwenye kipindi kitachofuata. Lakini kwa ujumla hizi alama zipo nyingi sana. Baadhi yao wakasema pia hata kuona wadudu wakati mwingine wanatembea kwa idadi kubwa, ukiwaangalia wametoka wapi hujui. Ukiangalia nyumba yako safi kabisa, yani alafu kuta ghafla kuna wadudu, kuna eneo wamechomoza, mpaka ukiangalia wametoka toka vipi. Hii ni moja katika kiashiria ambacho kizuri. Lakini pia wakati mwingine ndani ya nyumba kutokea kuna baadhi ya watu wanaota njozi ambazo sio nzuri. Hawa lazima waote, mimi nimeota kitu fulani, mimi nimeota kadha, nimeota hivi. Bali wakati mwingine ndoto moja inaweza ikaotwa na watu wawili ikawa inafanana. Hii ni kiashiria kwamba hii nyumba imetawaliwa na baadhi ya viumbe ambao inawezekana wanataka kufanya kwamba ni makazi. Mashetani vile walivyo wanaweza kafika sehemu wakataka kutawala, ikawa mpaka ni sababu kuna nyumba, sisemi kwamba nimesema kuna nyumba zipo hata kuuzika haziuziki, wamekuja kutawala. Kwa leo ndugu yangu mtazamaji, katika jambo ambalo ni kubwa sana katika maisha yetu, kujikinga na hasadi na kujikinga na mashaitani, kuna baadhi ya vitu takiwa tuweze kuishi navyo, na sio kuishi navyo tu, tuweze kujitahidi kutekeleza yale mambo ambayo itakuwa ni makubwa kwetu, ili iwe ni sababu ya kuweza kujikinga na shari kama hizi, ambayo tutakuja kuyataja kwenye kipindi kitakachofuata. Kipi ufanye wakati wa asubuhi, wakati wa jioni, wakati unakula, wakati unavaa nguo, wakati haya yote haya itakuwa ndio atakuweka mbali na matendo na macho ya hasidi kama ni binadamu, au na macho ya mashaitani. Na haya ndiyo ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu ameweza kutuashiria katika mafunzo mbalimbali. Hivi mnajua katika baadhi ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia kwamba ikiingia kiza cha magharibi watoto wote waingizwe ndani. Watoto wale ambao ni wadogo wadogo wote waingizwe ndani, sababu kuingizwa ndani tayari kuna viumbe wengine, kile kiza ndio muda wao, na walivyo huwa hawapishi. Aweza kaingia kwenye mwili wa mtoto kama maji maji akatoka upande wa pili, kuta mtoto alikuwa kashinda vizuri, kumbe ulimweka nje magharibi, na wale wakija kila mmoja na maogopa mwenzake, hawana mahakama wale, hawana chochote, mwenye nguvu ndio afanya analotaka. Kwa wale kila mmoja anamkimbia mwenzake, aweza penya kwenye mwili wa mtoto akaingia kwenye mgongo, akatoka kwenye tumbo akaenda zake, akamsababishia maradhi. Bali wakati mwingine sema sio mtoto mdogo, hata mtu mzima ambaye hana adhkari, hana dua, hana nini, inawezekana umeshinda vizuri, wakati unakwenda kulala unasikia uchovu, unasikia una homa, una hivi, kumbe kuna kiumbe alikuja akakupiga kiteku akaelekea upande wa pili. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala kipindi kitakachofuata nitakuashiria nini ufanye ili mwili wako uwe salama, uwe salama na hasadi za watu wako wa karibu, lakini uwe salama na viumbe ambao huwaoni wanaokufuata na maeneo mbalimbali. Mimi ninayezungumza na majaribio mengi sana, na biidhnillahi taala ndani ya kipindi chetu nitataja baadhi ya majaribio ambayo nimeweza kuyapata na viumbe ambao inawezekana hatuwaone kwa macho yetu, lakini Allah amejalia wao ndio wanatuona sisi. Dumtum ala khairi wala liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.